Yaani ni wachezaji ambao nawakubali sana. Yaani namkubali Mayele kwa sababu anajua kufunga, licha ya kufunga tu mpira anaujua. Na pia namkubali Aziz Ki, anajua kucheza mpira na anajua kupiga zile free kick zake ambazo hazina mbambamba.
Moja kwa moja, moja kwa moja mpaka ndani. Wewe kama shabiki wa Yanga leo unakutana na Mwarabu, timu ambayo ni ngumu kweli kweli, matokeo yake unayajua. Unatarajia mchezo wa aina gani leo?
Mi leo kwangu natarajia mchezo mzuri, ishara Mungu akijalia dakika 90 ndo zitaongea. Ila na lazima Mwarabu afe nyumbani.
Kocha Nabi, una nini cha kumwambia kabla mchezo haujaanza?
Kocha Nabi cha kumwambia yani apunguze pressure, kikosi alichokipanga anajua kiko sahihi. Hivyo tunahitaji matokeo.
Fresh brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Mustafa Sare kutoka tawi la Tandale. Hatuna wasiwasi, ngoma wananchi moja kwa timu yetu.
Unaonekana una vibe sana, vibe moja kubwa.
Sana sana sana, moja kutokana na ubora wa kikosi changu.
Ili vibe linatokana na nini?
Na timu bora, na kikosi bora, na kocha bora, na viongozi bora, na kila kitu bora, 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 tu ni bora.
Kuna shabiki wa Yanga sasa hivi anakuangalia kupitia TBC na TBC2. Kama anaogopa hivi kuja kiwanjani, una nini cha kumwambia?
Huyo ni muoga tu. Yanga ni timu kubwa. Sabana. Yanga sio sana makolo. Yanga timu kubwa. Yanga ina watu. Ina mtu kama BM Morrison. Ina mtu kama Mayele. Ina mtu kama Fiston. Yaani Yanga ina watu. Utaambia nini? Mwambie aje uwanjani. Asikae kuangalia TV si hakuna. Njoo uwanjani uje burudani. Yanga inatisha. Yanga inatisha.
Leo tunatarajia mchezo wa aina gani?
Mchezo wa leo nategemea mchezo mzuri kwa sababu kikosi changu bora na nacha anavyo wako vizuri, kwa sina wasiwasi. Mimi la kusema nataka ushindi wa goli 3-0, ngoma iendelee. Yeah.
Asante. Lakini pia yuko dada hapa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Neema. Wewe ni shabiki wa Yanga, si ndio?
Tena kindakindaki naipenda Yanga kuliko maisha yangu.
Wewe.
Yeah.
Leo Yanga anacheza.
Sana.
Wewe kama shabiki unatarajia mchezo wa aina gani?
Yaani utakuwa ni mchezo mzuri, tumejifunza kutokana na makosa.
Hatufungwi leo.
Hatufungwi.
Una uhakika?
Hata Makolo anajua.
Kitu gani ambacho kinakupa kujiamini kiasi hiki?
Najiamini kwa sababu wachezaji tunao. Tuna wachezaji wazuri, tuna benchi la ufundi zuri, tuna viongozi wazuri. Kwa nini tusijiamini?
Tunatetema leo.
Kutetema muhimu, mzee wa free kick yupo. Namba 10 AK mwite Aziz Ki. Asiposhinda Aziz Ki kuna Faisal Salum mtoto wa Zenji. Nadhani mnamjua.
Tunashinda goli ngapi?
Zozote zikatokea, lakini leo sisi tunashinda kwa Mkapa. Wenyewe Makolo anaelewa. Kwani hawaelewi? Show zetu anazijua. Kwa Mkapa hatoki mtu ila Makolo anatoka, sisi hatutoki.
Asante.
Asante.
Lakini pia yuko brother hapa. Brother, mambo vipi?
Salama salama.
Umejichola Feitoto huku umeandika nini?
Nimeandika Diarra.
Diarra. Kwa nini umejichola hivi?
Nimejichora hivi kwanza nimechora hapa Yanga, ambayo Yanga ndo mkusanyiko wa Feitoto na Diarra. Cha pili, Diarra nimemchora kwa sababu ni goalkeeper ambaye namkubali kwenye uwezo wake wa kulinda, kushambulia, yani anacheza namba zote. Ni vile tu kwa sababu kila mtu anatakiwa akae position yake, ndio maana unaona anakaa goalkeeper. Lakini naamini anaweza kucheza namba yoyote ile mle ndani. Faisal, Mtanzania mwenzangu, mwananchi mwenzangu, ninavyoipenda mimi Yanga ndio kama anavyoipenda Faisal. Ndio maana nimeandika watu wawili.
Unatarajia mchezo wa aina gani?
Natarajia mchezo utakuwa mzuri kwa upande wangu mimi, kwa upande wa wananchi. Naamini, nina imani tutashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Timu yetu imejiandaa vizuri, imerekebisha makosa kutokana na makosa tuliyoyafanya kwenye kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo tumerudi huku kutaweza sio kuanguka, bado tulipo ni mahali salama. Kwa hiyo nchi bado ipo salama chini ya wananchi wenyewe.
Kabla mchezo haujaanza, ukipata nafasi ya kukutana na kocha Nabi, ungemwambia nini?
Kabla mchezo haujaanza, ambacho mimi ningependa kumwambia kabisa, kwanza nimpongeze kwa jinsi anavyoiongoza timu, anavyowafundisha wachezaji. Cha pili, azungumze na wachezaji. Saikolojia waiweke kwenye huu mchezo, wasiangalie mchezo unaofuata.
Watu wanasema kwamba unakula ama unameza kilicho mdomoni, sio kilicho mkononi, kwa sababu hao tayari washaingia mdomoni kwetu, inabidi tuwameze. Tusifikirie tena kama yale tunaanza kuwaza kwamba tushinde magoli mengi ili tuende tukafanyeje, tukazuie kule. Ushindi wa magoli mengi haupangwi, unakuja tu endapo watu wakikaa kwenye mfumo wanapigika nyingi, ila cha kwanza ni ushindi wa aina yoyote ile.